Vigelegele tumkaribishe Brother Harry.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hii pia ni mojawapo wa kumshukuru Mungu Jumapili mpaka tumeipata kuona siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji karibuni madhabahuni. Asante Mungu Baba, Mwana Mtakatifu. Asante Mungu kwa kuwa umetuongoza kutoka majumbani mpaka tumekuja katika hekalu lako. Asante kwa kuwa utatuongoza katika kila jambo Masia. Katuongoze katika ibada hii ya teenager Jehova. Ukatuongoze kama jinsi ulivyoongoza Sunday School Masia. Ukatutakase hata katika nyimbo tutakazoimba Jehova. Ukatakase hata mhubiri atakayepanda katika madhabahu yako Baba yangu. Ukatakase vipindi vyote vitakavyoendelea mahali hapa Masia. Kupitia kwa jina la Mwana Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Nina neno moja moja Bwana na moyo wangu utapona. Sema neno moja moja Bwana na moyo wangu utapona. Nina neno moja moja Bwana
Tunapomkaribisha mnenaji wetu wa leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Kama unaniona nipungie mkono hewani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunamshukuru Mungu ametulinda tokea tulipoachana hadi tumekutana tena siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa uwezo wetu bali ni kwa nguvu za Bwana. Bwana Yesu kwa mrefu sana. Tusome tena katika kitabu cha Zaburi 28 kuanzia 1. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Tazama Bwana, nimekuja mbele zako, nahitaji kuniongoza utakapoenda kunena na watoto wako Bwana. Nenda kanjaze ujasiri unaotoka kwako Bwana. Ukaniongoze na Roho yako Mtakatifu Bwana. Ukanene nisinene yaliyo yako bali nikanene yaliyo yako Bwana. Ukanene na watu wako hao Bwana. Ukaniongoze na ukanipatia utafsiri wa hili neno Jehova. Simama nasi kwa kuwa ni Mungu unaweza kila kitu Jehova. Utakapoanza mwanzo mwema na mwisho mwema, sifa na utukufu ni kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen. Tasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kitabu cha Zaburi 28 kuanzia 1 inasema, E Bwana, nitakuita wewe mwamba wangu, usiwe kwangu kama kiziwi. Nisije nikafanana nao washukao shimoni, ikiwa umeninyamalia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mpendwa, ukiwa na shida umuite Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usikimbilie kwa waganga ama usipate mashauri ya adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mwite Mungu kwa kuwa yeye ni Mungu ndiye aliyekuleta huku duniani. Bwana Yesu asifiwe. Usione kijaribu kidogo na ukateleza ukaacha chochote ulichokuwa unakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye mwamba wako. Bwana Yesu asifiwe. Katika neno lako tumeambiwa, Bwana, nitakuita wewe mwamba wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mwite wewe Mungu katika ile shida unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako wamekosa school fees, muite Mungu naye atakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Umekosa mwelekeo, muite Mungu naye atakupatia mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Uisikie sauti ya dua yangu nikuombapo, nikiipainulia patakatifu pako mikono yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaisikia sauti ya dua yako unapomuomba. Bwana Yesu asifiwe. Usiombe leo na ukategemea Mungu atakujibu leo. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa Mungu amekujaribu anasema mtoto wangu nitamjibu wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Usivunjike moyo ukasema Mungu amekuacha. Bwana Yesu asifiwe. Usitetemeke ukateleza ukadanganywa ukarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Umeona majaribu yamekusongelea, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Bwana ambaye umemtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye aliyekuleta hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na umekuja hapa kanisani, umeacha shida, umeacha kazi zako zote, umemkimbilia yeye, mtumainie yeye tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapomwomba mahali hapa, Mungu atakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama atakujibu wakati huo huo, lakini ipo siku atakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Usivunjike moyo mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Bwana ambaye ni mwamba wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Usinikokote pamoja na wasio haki, wala pamoja na watenda maovu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu atakukokota pamoja na wasio haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa umeacha kazi zako umemkimbilia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kukufananisha na wale ambao wameenda bichi saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kufananisha na ambao wameenda harusini saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umeacha hizo mambo yote, lakini umesema leo ni siku ya Sabato, lazima niende katika hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kuweka kundi pamoja na wale ambao wameenda bichi leo. Bwana Yesu asifiwe. Umeacha kazi zako zote umemkimbilia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukuacha pamoja na wale ambao wameenda bichi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya Sabato, lakini nasema si ni Jumapili moja tu, ngoja niende zangu baharini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo hiyo moja wewe unasema ngoja niende zangu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu yuko na atajibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Endelee.
Wawaambiao jirani zao maneno ya amani, lakini mioyoni mwao mna madhara.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Unapata mtu anakupenda kwa uso tu, lakini moyoni anakuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni upendo wa kinafiki. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alisema tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Usipende mwenzako kwa macho tu, lakini moyoni mwako unamchukia. Bwana Yesu asifiwe. Unapenda ukiwa naye, lakini ukipata rafiki yako mwingine unamsengenya. Huo utakuwa ni upendo wa kinafiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Unapenda mwenzako ukionana naye ndio unamsalimia vizuri, lakini ukionana na rafiki Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa moyoni mwako mna madhara. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa hampendi na mwenzako unampenda kwa unafiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Uwape sawasawa na vitendo vyao na kwa kadri ya ubaya wa kufanyao kwao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu atakulipa kwa kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukimfanyia mwenzako mambo mema, Mungu atakulipa na yale mema unayoyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukitenda mambo mabaya, Mungu atakulipa yale mabaya unayomfanyia mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Usisema namsengenya mwenzako, unasema hakuna mtu anayetuona. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Mungu aliye juu mbinguni anakuona na atakulipa. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe.
Piga makofi kwa ajili ya neno, piga makofi. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tusipendane upendo wa kinafiki. Bwana Yesu asifiwe. Tufunge macho, tusimame sote tuombee sadaka. Fungeni macho na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Asante kwa kuwa umetuwezesha kuanzia kipindi cha Mhubiri mpaka tumefika masaa na majira kama haya katika kipindi cha sadaka. Jehova, uende ukatakasa watakaoenda kutoa mali hapa Masia, wale hawana waende ukawabariki Masia, wale wanaotoa kwa ajili ya familia zao, wale wanaotoa kwa ajili ya masomo yao Masia, uende ukawatetee jinsi upendavyo Masia, kwa kuwa ni Mungu unastahili Jehova. Kupitia kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Baada ya teenager hapo ndo mwisho. Tupige makofi tukaribishe programu ya vijana. Makofi, makofi.
Ameni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakika ninamshukuru Mungu kwa kibali hiki ametupatia asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu, tusimame sote. Waimbaji karibuni madhabahuni. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Baba, tunakushukuru ni kwa ajili ya kibali umetupatia asubuhi ya leo. Majira haya Bwana, tunazidi kunyenyekea chini ya miguu yako. Acha Bwana uwepo wako kazidi sana katikati yetu Masia. Ibada hii yote iko mikononi mwako Mungu. Acha Bwana kapata kutuongoza sasa na mapenzi yako Bwana.